Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumwabudu Bwana asubuhi ya leo, kuona sababu ya kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Inua mikono yako juu miwili, utafakari uzuri wa Bwana asubuhi ya leo tunapoenda kumwabudu Bwana. Zungumza na Bwana asubuhi ya leo. Zungumza na Bwana asubuhi ya leo. Ni wengi wamepoteza maisha yao asubuhi ya leo jinsi tunavyozungumza. Wengi wamepoteza wapendwa wao asubuhi ya leo.
Yes.
Lakini sisi tu wazima asubuhi ya leo, tumtukuze Bwana. Tuna sababu ya kulinua jina la Bwana asubuhi ya leo.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Wewe ni mwema,
Yes, Lord.
Asante.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Baba yetu, wasuluhisha mambo yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni daktari wa mioyo yetu, waponya magonjwa yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Inua sauti, sema wewe ni Mungu.
Wewe
Hakuna wa kufanana na wewe asubuhi ya leo. Hatujawahi ona Mungu kama wewe. Yapo majina mengi kwa dunia hii Bwana, lakini hakuna jina lenye nguvu kama jina lako. Mpendwa, inua sauti yako mtukuze Bwana asubuhi ya leo. Inua sauti yako muinue Bwana asubuhi ya leo. Sema mazuri ya Bwana asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu, haufananishwi, haulinganishwi Bwana, haujawahi badilika. Wewe ni wangu wa jana, leo na hata milele. Wewe ni yule yule Bwana. Tunakuinua Yesu, tunakuinua wewe, hakuna mwingine. Tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu, tunakuinua wewe, hakuna mwingine. Tunakuinua Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu wewe Yesu, hakuna mwingine. Tunakuabudu wewe, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza wewe, hakuna mwingine. Tunakutukuza wewe, umerejesha furaha yetu, umetupea amani, hakuna mwingine. Tunakuabudu wewe, umetuponya magonjwa bure, asingekuwa wewe tungekuwepo, hakuna mwingine. Tunakuinua wewe, tunakuinua
Tunakuinua Yesu,
Bwana,
tunakuinua Yesu, hakuna mwingine.
hakuna Bwana, Tunakuinua, tunakuinua,
Tunakuinua, tunakuinua Yesu,
tunakuinua, hakuna mwingine.
tunakuinua Hakuna mwingine.
Tunakuinua, tunakuinua,
Tunakuinua, tunakuinua Yesu,
tunakuinua Bwana, hakuna mwingine.
tunakuinua Hakuna mwingine.
Tunakuinua, tunakutukuza,
Tunakuinua, tunakutukuza Yesu,
tunakutukuza,
tunakutukuza wewe, Hakuna mwingine.
hakuna mwingine. Tunakutukuza, tunakutukuza Yesu,
Tunakutukuza, tunakutukuza Yesu,
tunakutukuza, hakuna mwingine.
tunakutukuza Hakuna mwingine.
Tunakutukuza,
Tunakutukuza,
tunakuabudu,
tunakuabudu Yesu,
tunakuabudu Bwana, hakuna mwingine.
tunakuabudu wewe, Hakuna mwingine.
Tunakuabudu, tunakuabudu Yesu,
Tunakuabudu, tunakuabudu Yesu,
Shakareboyanarebo.
tunakuabudu wewe, hakuna mwingine.
Hakuna, tunakuabudu,
Tunakuabudu,
tunakuabudu Yesu,
tunakuabudu Yesu,
tunakuabudu wewe, hakuna mwingine.
tunakuabudu wewe, hakuna mwingine.
Tunakuabudu wewe,
Tunakuabudu wewe,
hakuna Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia,
Vyote
ni wewe.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia.
Oh, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote
ni wewe.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Yakalabosa.
Ni wewe Mesia.
Oh, mataifa yote yanakuinua. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe Bwana.
Ni wewe Mesia.
Oh, tunaungana na maserafi kukuabudu wewe, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
wewe, wewe Bwana.
Ni wewe Mesia.
Oh, tunainama, tunainuka, hey, mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe.
Ni wewe Mesia.
Oh, tunainama, tunainuka mbele zako Mwokozi, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Mesia,
viumbe vyote vinakutukuza.
Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote Bwana vinakutukuza asubuhi ya leo. Tunaungama pia na maserafi na wazee 24 Bwana kukuabudu. Wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Adonai, wewe ni Elohim, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Rafa. Majina yote mazuri Bwana ni yako, majina yote makubwa Bwana ni yako, majina yote yenye nguvu Jehova ni yako, majina yote yaliyo na thamani ni yako, majina yote Bwana yaliyo makuu kwa ulimwengu na pia duniani pia mbinguni Bwana ni yako. Mungu ambaye haufananishi, Mungu ambaye haulinganishi, Mungu ambaye ni mkuu sana, ambaye ni jabali letu, mwamba wetu, ambaye ni ngao yetu.
Lord.
Tunakuinua Bwana asubuhi ya leo.
Yes, Jesus.
Pendo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu asubuhi ya leo, mwabudu Bwana.
Wewe ni mwamba imara. Wewe ni wa rehema. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana.
Ikiwa ni siku nzuri, siku ya mwanzo ya mwezi, tarehe 1 mwezi wa 6, tumepata kuona mwezi huu.
Tunashuka chini ya miguu yako Kristo. Wema wako na fadhili zako ziwe nasi Bwana.
Tuwe na sababu ya kumwabudu Bwana.
Roho Mtakatifu akatuhudumia mahala hapa kwa jina lako Yesu Kristo.
Tafakari tu mazuri ya Mungu asubuhi ya leo.
Achilia nguvu zako kwetu Bwana, achilia uwepo wako, achilia Roho wako, achilia neema yako, achilia ulinzi na kibali chako kwetu Kristo.
Tafakari tu uwepo wa Mungu asubuhi ya leo. Tafakari tu uzuri wa Mungu asubuhi ya leo. Shalalabo. Shakani bokosia.
Bwana, tuko hapa tunakuhimidi, ukatutawale Bwana, ukatutendee Yesu.
Shante Bwana. Wewe ni Libokosia sana mama kosele mayaneka. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Haulinganishwi Bwana, Bwana, wewe
Haulinganishwi kamwe. Wewe ni Mungu.
haufananishwi
Haufananishwi kamwe.
wewe,
Wewe ni Mungu.
haulinganishwi Bwana, Bwana,
Haulinganishwi kamwe. Wewe ni Mungu.
haufananishwi
Haufananishwi kamwe.
wewe ni Mungu, haulinganishwi,
Wewe ni Mungu. Haulinganishwi kamwe. Wewe ni Mungu.
haulinganishwi Bwana asubuhi ya leo, haulinganishwi mfalme wa wafalme, haulinganishwi Bwana.
Yes, Lord Jesus. Haulinganishwi Bwana. Haulinganishwi Master.
Wengi watajiita majina kama yako, wengi watajipea ufalme kama wako, lakini hawatawahi linganishwa na wewe Bwana, hawatawahi fananishwa na wewe.
Oh, rabasetere baba boza. Leprakosata rabareko. Mekaparabasatele barele masoto. Epala parosanta labakoyanda.
Wengine wanajiita madaktari, lakini wewe ni daktari ambao tiba haiwezi karudiwa kwako Bwana.
Oh, barabos. Tarabababosa.
Unatibu mtu mara moja na anapata tiba Bwana, na anapata kupona.
Paparabasakotele posa yende.
Shekela mama yanderebosa.
Ambayo umetubebea majibu yetu yote ni wewe.
Haulinganishi kamwe Bwana.
Wewe ni mganga ambaye Bwana huhitaji malipo.
Oh, sitelelebo.
Shana nakosia.
Labarabose sararaboko yonde.
Tufahamu zaidi tunakojijua.
Bwana umesema tukuite na utaitika Bwana.
Tangu mwanzo
Tararababo.
Na zaidi Bwana ya kutuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu mengine tusiyojua.
ulitujua tangu tumboni mwa mama yetu. Zaidi ya yote sisi hatuwezi, zaidi ya yote hatuwezi Bwana.
Ala karimama serebo.
Tukulinganishe na nani Mungu wetu?
Tunahitaji Bwana kuogelea kwa uwepo wako.
Tukulinganishe na nani Baba yetu?
Jinsi Bwana haulinganishi Bwana.
Tunahitaji tukumbatie upendo
Utuinue viwango vyetu mfalme
Yes, Lord Jesus.
wako uwe lote kwetu Bwana.
kwa ajili ya kuabudu Bwana.
Oh, yes, Lord.
Tunasimama mbele zako Kristo,
Yes, Lord.
Asante Mtakatifu.
tumekuja kwako tutendee Yesu.
Asante Yesu. Inua mikono yako juu, mpe Yesu shangwe ya asubuhi ya leo.
Thank you Jesus.
Hiyo haitoshi.
Thank you Jesus.
Piga shangwe na vigelegele asubuhi ya leo.
Thank you Jesus.
Shalako shante. Hivi unajua kuna mwingine mtu kama wewe mwenye hana hiyo miguu yenye uko nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yupo mtu kama wewe mwenye hana hiyo miguu yenye uko nayo. Unajua ni venye hujui. Ni venye hujui. Kuna mwenye hana mikono yenye uko nayo. Na ako na watoto kama wewe, lakini anatumia miguu kufua nguo. Na anatumia miguu kupika. Haleluya.
Amen.
Anatamani apate mikono yenye uko nayo, apige shangwe zaidi yenye wewe unapiga hapa. Ungepiga shangwe na vigelegele zaidi ya yenye unapiga saa hii. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka nione mtu akiwa anafurahi. Haleluya.
Amen.
Nione mtu anafurahi. Haleluya. Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya. Sisi tunamwabudu Mungu tunayemuona. Haleluya. Sasa nataka usimame mbele ya Mungu mwambie, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Umenipa uzima, umenipa amani, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe.
Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Hey! Ay, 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 ay. Twende, twende, twende. Twende wote namna hii, twende wote.
Amen. Haya. Yesu wa baraka. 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 Yesu wa neema. Yesu wa neema. Yesu wa neema. Pigia Yesu makofi ya juu. Ah! Eh, hallelujah. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni wangapi wamefurahi mbele za Bwana? Uliza mwenzako, usipochezea Yesu unacheza wapi? Haleluya. Ama kuna kwingine unasakata ngoma. Amen.
Amen.
Tupatia Yesu makofi na shangwe. Mwambie mwenzako tutalipwa siku moja. Haleluya. So nafasi hii ningependa watoto wetu wasogee hapa ili waweze kwenda kwa darasa lao. Itakuwa baraka sana. Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. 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 Mimi najua, oh, mtetezi wangu anaishi. Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Haya, watoto wetu tuinue sadaka zetu juu. Nasi watoto, amini watu wazima, tuinue mikono yetu tuwabariki watoto wetu wanapoenda kufundishwa neno la Mungu. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya watoto wetu. Tunawanenea baraka kwa jina la Yesu. Baba Mungu, tunawaombea maisha marefu, maisha ya heri, maisha ya baraka na ushindi. Tunawatamkia Bwana ukawahifadhi na kuwatunza na kuwaneemesha katika neno lako Bwana. Tunawaombea Bwana elimu hii ya mbinguni wakaweze kuishika na kutembelea siku za usoni, na utukufu wote na heshima zitakurudia. Tunawabariki kwa jina la Yesu. Tunabariki hata masomo yao, tunabariki maisha yao, tunabariki kesho yao kwa jina la Yesu. Bwana ukawahifadhi na ukawatunze, neema yako ikawe juu yao Bwana.
Wanapoenda kufundishwa neno lako, tunawaombea roho ya kulishika neno. Bwana Mungu akakue katika neno lako. Tunaombea pia walimu watakaowafundisha. Bwana Mungu ukawe pamoja nao, ukawape hekima na maarifa ya kuweza kuwafundisha kwa utukufu wa jina lako. Nasi Bwana tunajikabidhi mbele zako tunapoenda kukaa na kusikiza neno lako. Tuomba neno lako likatuhudumie, likatuponye, likatuokoe, likatutakase Bwana kwa utukufu wa jina lako. Tuomba ukatumbie moyo wa kukupenda, moyo wa kupenda neno lako na nyumba yako. Ubarikiwe na uheshimike, ni kwa jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Nasi occupy ile kiti kwa mbele yako. Tafadhali usisubirie kupangwa na Asha. Angalia kiti kile ambacho hakina mtu, kalia. Jipange leo vizuri na itakuwa vizuri. Amen. Tutaimba tenzi namba 23. Ni salama rohoni.
Nionapo amani
Kama shwari, amani yona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Nionapo
Kama shwari, amani yona hapo shida,
kwa mambo yote
umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama,
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama,
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Ingawa
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Dhambi zangu
Salama
wala
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Basi naomba usimame kwa miguu yako, uinue mkono wako juu. Simama kila mtu ndani ya nyumba. Naomba, najua una miguu, naomba usimame, alafu inue mkono wako juu. Kuna uvamizi ambao tunahisi wa kiroho ambao unaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Naomba kwamba tuende mbele za Bwana, tumwambie kwamba Bwana tunahitaji. Naomba kuna watu ambao wamevamiwa. Kuna mashtaka ambayo shetani amepeleka na watu wameshambuliwa sana. Lakini katika zamu ambayo Bwana ametupa nafasi ya kuwepo mbele za Bwana, naomba ukumbuke mtu mmoja ambaye haumuoni kanisani, uombe kwamba Bwana aachilie neema ya wokovu juu yake, neema ya kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. As I speak, naomba nione watu wakiomba. Si vizuri wakati tunapigana vita kundi linaendelea kupungua. Wakati kundi linapungua kuna hatari kubwa ya kushindwa vita. Lakini wakati tunaendelea pamoja kwa kupigana vita, kuna ule uweza wa nguvu na Roho Mtakatifu unafanya kazi, unatutia nguvu. Si vizuri kuona kundi likipungua. Naomba ukumbuke mtu katika maombi ya saa hii, umwambie kwamba Bwana, remember this person. Kumbuka yule mama, kumbuka yule kijana. Kuna uvamizi na mapigo ambayo adui anaendelea kutushambulia, na yamkini tusipokuwa makini tutaendelea kupungua mmoja baada ya mwingine. Mkumbuke mtu kwa maombi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mabwana, wewe ambaye ni Mungu jemedari wa vita, ambao unasema kwamba Bwana unatupindia, unatupigania. Ebeneza adui ukamwambia kwamba Petero kwamba Bwana umemwona adui akishuka kama umeme kutoka mbinguni, lakini unamwombea kwamba atiwe nguvu, aendelee hatashindwa katika jina la Yesu Kristo. Ule uvamizi katika maisha ya kiroho ambao unaendelea katika jina la Yesu Kristo, kila eneo ambalo tulifungulia adui amepata mwanya wa kutupepeta. Bwana, tunatangaza kwamba Bwana ushindi ni sehemu yetu sasa. Tunatangaza kuanguka kwake, tunatangaza kila nguvu zote ambazo adui ametumika kuteka kanisa la Bwana, kuanzia katika kwaya, kuanzia kwa praise and worship, kuendelea kwa viongozi, hata kanisa nzima. Ebeneza, tunainua dua zetu tukizielekeza kwako. Kila nguvu zote za giza, kila mamlaka ya giza, vikao vilivyopangwa, maneno yaliyosukwa katika ulimwengu wa roho kupoeza watu imani, katika jina la Yesu Kristo tunashambulia, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ngome za adui, hakutakuwa amani, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na amani. Waliotekwa, waliorudishwa nyuma, imani zao zikapoa, tunarejesha ushindi wa Roho Mtakatifu, tunarejesha neema mpya, tunarejesha mwendo mpya, tunarejesha nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Rikana makasala babosaya. Hatuwezi pungua moja baada ya mwingine tukaona ni vyema. Hiyo si kazi uliyotuitia Bwana. Tunatangaza nguvu mpya, tunatangaza uweza, tunatangaza mamlaka uliyotupa mwana wa Mungu. Kila eneo lolote ambalo adui ameshambulia, kila sehemu ambayo adui ameshambulia, iwe ni kwa magonjwa, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa nyumba zetu, iwe ni kwa watoto, iwe ni kukosa amani, iwe ni kukosa afya, tunatangaza kurejereshwa katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako Bwana, tunaamini kwamba Mungu tutavishuhudia katika kazi tunazozifanya, maeneo ambayo Bwana tutakanyaga. Bwana, hata kwa kanisa lako tunaenda kuexperience nguvu mpya na urejesho kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba, mshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Pigie Bwana makofi mazuri, mshangilie Bwana. Haitoshi, mpe Bwana makofi mazuri, mshangilie katika jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye Bwana ambaye anastahili sifa, huyo ndiye Bwana anayestahili nguvu. Mshangilie Bwana, haleluya! Basi naomba ujipatie nafasi nzuri ukae katika jina la Yesu Kristo. I believe that our Father anaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi tukaona mambo yakifanyika ambayo sio tukanyamaza, na tunaamini kwamba katika ile dua tunayoipeleka mbele za Bwana, Mungu anafanya jinsi tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo. Naomba utulivu uwepo katika nyumba ya Bwana, na ninaomba kwamba kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza katika ibada ya leo, naamini kwamba Mungu anaenda kuleta urejesho na baraka za Bwana zitaambatana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama unaamini mpe Bwana makofi mazuri. Mungu ndiye anayebariki, sisi ni vyombo tu tunatumika, lakini ndiye na uwezo wa kukubariki ama kukulani ni huyo Yesu muumba na mbingu na nchi. Neno la Mungu linasema kwamba muogope yule mtu awezaye kuua roho na mwili, na ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya. Si haja. Unajua kumwogopa mwanadamu huleta mtego. Neno la Mungu linasema kwamba kuwaogopa wanadamu huleta mtego, na tunatangaza kwamba hakuna mtego wa kutunasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata kuwepo mbele zenu kuleta neno la Bwana. Naamini kwamba ni neema ya kipekee kujaliwa. Si kwamba wewe haujui kunena neno la Bwana, lakini ni neema imenitunukia asubuhi ya leo ili nilete habari za Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Na ninaamini kwamba Mungu anaenda kukubariki. Yule ambaye amekuja kwa njia ya kuhitaji baraka, naamini kwamba baraka zitakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Praise God. Hebu nisaidie basi kunitia moyo. Bwana asifiwe. Hey, tuwe pamoja. Sijasema tuandike, sijasema tunani, naomba na nimerealize kuna siku moja Haruni akawa ametuma klipu katika wall yetu ya kanisa. Akawa anaona jinsi watu walikuwa wanachomolewa simu. Wangapi waliona hiyo klipu? Leo nataka ushers leo mzee Omoyo, upite pite uone watu nini wanafanyaga kwa simu. Unajua wewe ni mzee ambaye mtu ukishukua simu ya mtu hawezi akakukaba. So naomba leo tu aware, unajua nimerealize kwamba hizi simu zinatumika sana kutenda dhambi kuliko jinsi mwanadamu mwenyewe aweza kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Maana kwa simu naamini hakuna mtu anakuona. Lakini simu ni njia mojawapo ambayo shetani ametumia kutaka kutuangusha. Maana muda mwingi unakuta kwamba when you are idle unakuwa kwa simu na vitu unavyovitazama vinaendelea kuathiri fikra zako za mawazo. And that's why unaona unaona mtu alikuwa mzuri tu kwa sababu ya simu anaanza kuwa na tabia ambayo ni ya ajabu. Mwanandoa alikuwa mtu mzuri tu kwa sababu ya kutazama TikTok na ana apply vitu ambavyo anaviona kwa simu, unakuta kwamba vitu vinaanza kuwa kwenda yenye hakuwa anatarajia. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa makini na strategy ambayo adui anaitumia kutupiga kama kanisa ama Wakristo. Unakuta kwamba tabia inaanza kubadilika, unaanza kulaumu mtu, kumbe it is a one way of strategy yenye adui ametumia kupitia kwa simu. Most of the time unakuta kwamba unapata nafasi kubwa kuwa kwa simu kuliko hata kufikiria mambo mengine ya kawaida. Na unakuta kwamba anguko moja ambalo adui analitumia saa hii kuangusha watu ni simu. Lakini naamini kwamba Mungu atatuokoa na yote. Haleluya. Basi ngoja nisizungumze mengi, mtumishi wa Mungu ametoka, wale ambao hamkumpata, ameelekea katika huduma eneo lingine, na akasema kwamba mkija tuseme haleluya kwa wale ambao hamtakuwepo. Bwana Mungu wa mbinguni awabariki sana. Pokea salamu za mtumishi wa Mungu. Amen. Basi hata kama ameenda, tunaamini kwamba Mungu hajaenda naye, Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Na tunaenda kubarikiwa pamoja. Nataka kuzungumza kuhusu habari za watu fulani katika Biblia. Naomba unipe masikio yako ndipo utakaponielewa, na mimi napendaga kutumia muda mfupi, maana sitaki wanasema kwamba one word is enough for a wise man. Mtu ambaye ni wa kuokoka, Jambo moja huwa msaada kwake. Lakini mtu asiye wa kuokoka, hata ukipiga maneno zaidi ya 500 bado atakuwa amesimama kwenye ule msimamo wa kutokuona ukombozi katika maisha yake. Haleluya. Na nataka kuzungumza kuhusu ama heading ambayo nitakuwa naizungumza kuhusu leo ni kumbukumbu ya wema. Kumbukumbu ya wema. Haleluya. Nataka kuleta habari za mtu mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Esau. Esau ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye aliongoza katika taifa la Israeli. Na alipokuwa katika lile taifa alijaliwa kuyafanya yale ambayo aliweza kuyafanya kwa muda wake. Lakini kukatokea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Goliati. Goliati akaonekana kuinterfere na uongozi wa Sauli kwa sababu ya zile nguvu alizokuwa nazo katika upande wa Wafilisti. Wakati haya mataifa mawili yalipokuwa yanapigana, kukawa na vita na huyu Goliati akaonekana kuwa tishio kwa wana wa Israeli. Hallelujah. Are we together? Naamini kwamba hiyo ni habari ambayo watu wengi tangu tukiwa Sunday school, wengine tumesikia wahubiri wakihubiri, lakini nataka kuzungumza kwamba kuna neema ya kipekee katika ujumbe huu utakaponisikiliza vizuri. Wakati Goliati amekuwa tishio, tunaona ikawa ni sababu moja ya mtumishi wa Mungu Sauli kupata ama kughadhabika na akatafuta jinsi ya kumuua Goliati. Haleluya. Ikawa ni tishio kwa taifa la Israeli nzima. Lakini tunamwona mtumishi mmoja ambaye anaitwa David. Wakati amekuwa katika uchungaji, tunaona kuna maneno yalitokea ambayo yalisababisha akawa na ujasiri wa kuandaliwa kwa ajili ya kuja kumsaidia mtumishi wa Mungu Sauli kupigana na Goliati. Watu wanaandaliwa katika uzima wa milele. Kuna watu wanaandaliwa katika uzima huu kuja kukaribiana na nguvu za giza, lakini kuna yale ambayo adui anayapanga ili kusudi la Bwana lisitendeke. Wakati adui ameinuka kupiga taifa la Israeli, wakati Goliati ameonekana kuwa tishio katika taifa la Israeli, Sauli akaogopa. Mtumishi wa Mungu alipokuwa ameandaliwa na Mungu kuja kupigana na Goliati, wakati ameanza kabiri, alipompiga Goliati na kumweka chini, tunaona vita vipya vinatangazwa kwa maisha yake kupitia kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amefanya lile ambalo lilikuwa linamsumbua Sauli, Sauli akaanza kugeuka kutangaza vita dhidi ya Daudi. Na hivyo ndivyo watu tulivyo. Watu tunasaidiwa, watu tuko na shida, lakini pindi tunapokuwa tumesaidika katika ile shida tunayohitaji tusaidiwe, unakuta kwamba tunageukia waliotusaidia. Ningependa kusema kwamba roho ya mauti inayotufuatilia kwa sababu ya matendo mema tunayoyafanya, tunatangaza vita katika ulimwengu wa roho kwamba ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Unakuta kwamba you are a good person. There is a problem you are helping somebody to solve. Unakuta kwamba kuna mtu unasaidia, iwe ni kwa ndoa, ni uhusiano mzuri ulikuwa na mtu, umempa ushauri ulio mzuri, lakini pindi anapokuwa ametatua shida aliyokuwa nayo, wa kwanza kukupiga, wa kwanza kukupigana na wewe ni yule uliyemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaingia kwa vita ambavyo hakuexpect baada ya kuwa ameondolea Sauli tatizo lililokuwa mbele yake. Are we together up to there? Hebu mpe Bwana makofi mazuri. Ninazungumza kuhusu nini? Ninazungumza kuhusu wema wa mtu ni kumbukumbu mbele za Bwana. Ni kumbukumbu mbele za Bwana. Wakati unatenda matendo yaliyo mema, wakati unatendea watu yaliyo mema, ni ukumbusho mbele za Bwana. Wakati unafanya inakuwa it is an account, una store wema wako kwa siku zijazo katika uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai tunakuaga na mabaya kama wanadamu.
We have some faults as human beings, but tunasema hatuwezi endelea kukaa kuiangalia, lazima tutazamie mpango wa Bwana katika maisha yetu. Hallelujah. Are we together? So Daudi akawa amemsaidia Sauli kupigana na Goliati na kuondoa tishio katika maisha yake. Lakini ukisoma vizuri katika historia ya Daudi, tunaangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili, tunaona pindi wakati urejesho na nguvu zilipoonekana kwa wana wa Israeli, ushindi ulipoonekana kwa wana wa Israeli, tunaona aliyekuwa adui mkubwa wa Daudi ni Sauli. Wanadamu si wazuri. You can just do good, the goods, unaweza ukafanya mazuri kulingana na unavyojituma, lakini kumbe unapokuwa umeonekana, roho ya wivu inaingia juu yao. Kuna watu wanaendelea katika viwango vya kiroho na unakuta kwamba waliowapiga ama wanaowageukia ni wale waliokuwa upande wao. Kwa nini? Kwa sababu roho ya wivu ingali inafanya mpaka kanisani. Kuna hii roho ya wivu ingali inatenda kazi katika kanisa la Bwana, na tunatangaza kwamba roho ya wivu haitaonekana katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Wakati mtu anainuliwa, kuwa sapoti ya kumuinua ili afikie hatima yake, maana itakuwa ni msaada wako wa kesho. Nikuulize kitu moja. Unakuta kwamba hata mtu anaendelea tu vizuri kwa biashara, na unakuta kwamba aliyemuonyesha secret ya biashara baada ya kuwa ameonekana anafanya vizuri, unakuta kwamba he turns against that person. Why? Because hakuna ile roho ya Sauli inafanya kazi, roho ya kutokuona wengine wakifanikiwa. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ishindwe katika maisha yangu. Lazima nione watu wakiinuliwa nifurahi, maana wanaweza wakawa msaada wangu wa kesho. Why do you see? Kwa nini unaona guilt? Kwa nini unaona jealous towards somebody? Nani nikuulize? Watu wote tukiwa maskini, if we become all of us tunahitaji. Huyu anahitaji fedha, huyu anahitaji fedha. Kutakuwa na mtu wa kuleta msaada kusaidia. Tunaona mtu ulioko biashara, you become hate. Unakuwa kia huyo mtu. Unaona mtu anafanikiwa katika ndoa yake, somebody to destroy that marriage. I'm telling you, hakuna kitu utakachofaidika. Kumbu ya mtu itakuwa msaada katika maisha yajayo. Nitakuonyesha wa jinsi wakati msaada katika maisha yajayo, na tutaona jinsi walivyoingia katika agano na lile agano likafanya kazi. Nisaidie tu kidogo kuinua sauti kidogo iwe kama hiyo nyingine, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka kiti cha enzi, tutaimba hosana. So wakati Daudi ameonekana kuwa bora, Sauli akainuka kinyume naye. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna mmoja wa wale watu walioona ubora wa Daudi hata kama Sauli aliinuka juu yake. Mtoto wa kwanza wa Sauli akaona ubora uliokuwa juu ya Daudi na akawa mrafiki, akajua kwamba huyu mtu anaenda mbali. Wawezi usione hatima ya mtu leo, wawezi usione uzuri wa mtu leo, lakini kuna mtu sehemu anaona uzuri wake, na katika ule uzuri Jonathan akashika mkono Daudi kwa kumsaidia kutoka katika makucha ya Sauli kuuawa. Naomba ufungue katika Biblia Samueli wa kwanza 20. Samueli wa kwanza, naomba nipate msomaji, tutasoma tu aya chache alafu tutakuwa tukiendelea kadri Roho wa Bwana atakavyotusaidia. Samueli wa kwanza, First Samuel. Katika hiyo aya ya 20 taanzia mstari wa 16 na 17. Mstari wa 16 na 17.
16 inasema, basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi.
Ehe.
Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, ngoja nikwambie kisa kimoja ambacho kilisababisha mtumishi wa Mungu Sauli akaona guilt ama akaona wivu juu ya Daudi. Daudi baada ya kuwa ameua Goliati, watu walitokea kumsifu kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya na kwa sababu ya heshima aliyoileta katika taifa la Israeli. Kafika wakati Daudi Sauli akarealize kwamba huyu mtu amepata kibali machoni pa wana wa Israeli. Kwa hiyo kuna riski ya mwanawe Yonathani kutokupokea ufalme katika maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika historia ya wafalme, si kama jinsi tunavyopiga kura katika taifa letu la Kenya. Wafalme walipeana, ukoo ulichaguliwa wakati mataifa mawili, wakati Esau alizaliwa, wakati Esau na Yakobo wamezaliwa, kuna upinzani ulitokea, na baada ya kutokea tunaona Esau anauza urithi wake kwa Yakobo, na Yakobo ikafika wakati akawa amemiliki zile baraka ambazo Esau alikuwa apokee, na wakati amepokea akawa na nyumba mbili, akawa kumaanisha kwamba kukawa na taifa mbili katika mlango wa Israeli. Wakati umetokea mataifa mawili, kuna taifa lililochaguliwa ama kuna nyumba iliyochaguliwa kwa sababu ya ukuhani, na kuna nyumba ilichaguliwa kwa sababu ya uongozi. Takunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yakobo amebadilishiwa jina, kulikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Na pale kulikuwa na kugawanyika katika nyumba ya Israeli katika milango mingapi? Miwili. So kuna mlango ulikuwa umetengewa kwamba huu utakuwa tu kwa ajili ya kuongoza na huu utakuwa kwa ajili ya mlango wa Lawi. Yaani utumishi wa Mungu utatoka katika mlango huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Israeli iligawanyika katika nini ngapi? Katika milango mingapi? Miwili. So katika kingship ama kulingana na katiba na rules za kingship yenye kulikuwa uongozi unafanyika, mtoto mzazi aliridhisha mwanawe wa kwanza urithi. Sasa tunaona Daudi alipotazama, tunaona Sauli alipotazama akarealize kwamba huyu shujaa ambaye alikuwa ni Daudi atakuwa na ubora, kumaanisha kwamba atachukua nafasi ya mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanawe kwa sababu ya kuwa na ile roho ya ubora, anatazama ukuu uliokuwa ndani ya Daudi, anaamua kuambatana naye na kumpea ile nafasi. Na watu hawapendi kupea watu nafasi. Nakuta kwamba mtu anafanya vizuri kukuliko eneo fulani. Ndio hata wewe kuna maeneo unafanya vizuri, lakini unakuta kwamba unataka kulazimisha ile nafasi ya mwenzako ije kwako. Haitawezekana. Maana Mungu anavyotujenga, anatujenga kwa kufaidiana, kwa kujengana, kwa kusaidiana. Kuna lolote unaweza ukawa na fedha lakini afya ukakosa. Unaweza ukawa na afya lakini ukakuta kwamba ukakosa pesa. Unaweza ukasoma lakini ukakuta kwamba haujabarikiwa ile neema ya kuzungumza kama tunavyohubiri. Ngoja nikwambie, nafasi ya mtu haipiganwiwi. Nafasi ya mtu hauwezi ukapigana nayo. Ni Mungu anatoa nafasi ya kumweka mtu katika nafasi inayomfaa. Bwana Yesu asifiwe. So you cannot eliminate somebody from the position that God has appointed that person. Hauwezi. Hata kama utakuwa na maneno ya kumpiga, hata kama utakuwa na maneno ya kumrabish, hata kama itakuwa na maneno ya 20,000 ama watu miongoni mwa watu maelfu kufuatilia. Wakati mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa akipiga ameshinda yale vile vita, Sauli alitangaza vita, akawa anamfuatilia kwa majeshi, lakini bado hakuweza kumwondoa katika ile nafasi Mungu aliyomweka. Mpendwa, ni vizuri kuamini katika nguvu za Bwana na kutetea, kumpigania Bwana na kuhakikisha kwamba nafasi ambayo Mungu amepea mwenzako haikuumizi wewe, bali ukuwe msaada wa kuijenga, maana itakuwa ni msaada wako wa kesho. Naomba ufungue katika tusome katika hiyo 20 mstari wa 31 mpaka 33. Baadaye nitakuwa nikiruka nikienda kumalizia katika huu ujumbe sasa, nikiunganisha kichwa changu cha ujumbe. Samueli wa kwanza hiyo 20, turuke mpaka hiyo 31 na mpaka 33.
31.
Ehe.
Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake.
Naomba tu pole pole, anzia 28. Nataka uone sababu iliyosababisha Sauli akawa kinyume na Daudi. Anzia 28 tafadhali.
28 inasema, naye Yonathani akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wana dhabihu mjini wetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu, ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu.
Fikia hapo. Pendo, ngoja nikwambie. Wakati hii Esau amerealize kwamba, wakati Sauli amerealize kwamba Yonathani hatapokea nafasi wakati ubora ule wa Daudi aliyouonyesha katika taifa la Israeli ungali unatajika, akatafuta jinsi ya kumwinda. Haya ni maneno na mpango ambao Daudi, ukisoma kuanzia juu, ni mpango ambao Daudi amemwambia Yonathani kwamba nenda kwanza. Kukawa kumetokea sherehe za kuadhimisha kama jinsi tunakuwa na sherehe za Christmas. Sasa ikawa ni siku tatu watu wanasherekea kulingana na taifa la Israeli, wakawa wanasherekea. Akamwambia kwamba Daudi akamtuma Yonathani kwenda kwa baba yake, akamwambia kwamba nataka unithibitishie kwamba baba yako hana ubaya. Akamwambia kwamba uende ufike pale, maana kulingana na jinsi wakati Daudi ameonekana kuwa bora, wakati kulikuwa na meza, ni kama meza ya kifalme, upande huu alipewa kusimamia majeshi yote ya miliki za nani? Za taifa la Israeli. Na hapa kulikuwa kunakaa Yonathani mkono wa kulia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuchukua ufalme, atakayerithi ufalme kutoka kwa mfalme. Mkono wa kushoto alikaa Daudi, mkono wa kulia alikaa Yonathani. Sasa Daudi alikaa Sauli alikaa katikati ya meza ya ufalme huku akizingirwa na hao watu wawili, Daudi akiwa mkono wa kushoto na Sauli Jonathan akakaa mkono wa kulia. Sasa wakati sherehe, maadhimisho ya sherehe yalipokuwa yakifanyika, huyu mtumishi wa Mungu akarealize kwamba, akamtuma akaambia Jonathan kwamba sitasherekea ama sitakaa meza moja na mfalme mpaka nitakapojua kusudi lake kwa maisha yangu ni nini. Akaongea mkataba na Yonathani kumwambia kwamba nenda mpaka kwa baba yako, wakati utamweleza kwamba wakati utakaa pale atakapokuuliza wapi Daudi, umwambie kwamba wewe ulimpa ruhusa. Asipokuwa na hasira ujue kwamba hana ubaya na mimi, lakini wakati hasira itawaka ndani yake juu yako, ujue kwamba alikuwa anitende mabaya. So hiyo historia ikawa hivyo. Wakati Yonathani amekuja kwa meza, siku ya kwanza hakuuliziwa Daudi. Siku ya pili Daudi mfalme akauliza Yonathani, wapi Daudi? Ndipo Yonathani anajibu kwa kusema kwamba nalimpa nafasi ili Bethlehemu kwa niaba ya kusherekea na familia yake. Lakini tunaona uhasira iliwaka ndani ya nani, ya Sauli, maana alikuwa amekusudia kumtenda Daudi mabaya. Alipokuwa Jonathan alipothibitisha hilo, alienda akampa siri kwamba ukweli baba ana ubaya na wewe. Sasa tunaona anaingia kwa mkataba kwa wewe, kuanzia hapo 16, wakaingia katika makubaliano ya kumwambia kwamba mimi wakati nitakuwa niko hai ama siko hai, je, utatenda mazuri kwa ajili ya familia yangu? Daudi akasema kwamba kama roho ya Bwana iishivyo nitafanya hivyo. Kumaanisha kwamba kuna watu wanaingia mikataba, kuna watu wanaingia katika mikataba ya kutenda matendo mazuri, lakini faida yake ukumbusho unakuja baadaye wa baraka katika familia zao. Naomba tufungue sasa nikimalizia ili uelewe ninachozungumza katika Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza hadi 13. Tasoma hapo alafu nitakuwa sasa nikikuonyesha. Wakati Yonathani wamekubaliana na Sauli, na wakati Yonathani wamekubaliana na Daudi, Daudi akasaidiwa na Yonathani kutoka katika mikono ya Sauli. Na tunaona uzuri ambao ama kile kiapo alichokula na Daudi anakuja kukipokea katika mstari wa 9, mlango wa 9, Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza hadi 13. Naomba nisomee hapo alafu nitakuwa nikiendelea kutamatisha kwa siku ya leo. Haleluya.
9 mstari wa kwanza.
Ehe.
Kisha Daudi akasema, je, amezalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema ya Mungu? Kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Hapo tu, sikie hapo. Mpendwa, uzuri unaotendea wanadamu unaweza ukafuatilia your generation. Mabaya unayoyafanyia watu yanaweza yakafuatilia vile vile kizao wako. Na ndio maana yake unaona wakati Yonathani aliingia mkataba wa kusaidia Daudi, alikuwa hakubenefit at the first. Hakuona uzuri wa yale mazuri aliyoyafanya. Lakini wakati mtoto wake baada ya kuwa kiwete aliyezaliwa aliyokuwa anaitwa Mefiboshethi, ikafika wakati uzao wa Esau umesahaulika katika taifa la Israeli, wakati mabaya ya Esau yamesahaulika, lakini katika lile babaki katika nyumba ya Esau yalipofanyika kupitia kwa Yonathani, tunaona kwamba urejesho na kumbukumbu zinapitia hapo katika Yonathani, na mwanawe anakumbuka kwa ule uzuri aliyoutenda. Mpendwa, endelea kufanyia watu mabaya. Mpendwa, endelea kufanya yale unaweza kuyafanya. Endelea kuzungumza juu ya watu jinsi unaweza kuzungumza. Lakini napenda nikwambie kwamba it is a seed you are planting. Kuna mbegu unapanda, yawezekana itatokea kwa wema ama itokee kwa ubaya. It is my advice this morning. It is my advice this evening. It is this noon, kwamba ni vizuri mpendwa kujali wenzako, maana unaweza ukazaa matunda katika uzao ujao. Bwana Yesu.
Asifiwe. So Jonathan akapanda mbegu ya wema kwa Daudi, maana alirealize kwamba hata jinsi baba anavyonishauri kwamba nipigane na Daudi sitaweza kwa sababu nafasi yake siiwezi. Akakubali kushuka ili ampe Daudi nafasi, na hata kama alisinikizwa na baba yake kuona ubaya. Kuna watu wanasinikizwa kuona ubaya wa mtu. Kuna watu wako hapa kushinikiza wengine waone wengine wabaya. I'm telling you there is nothing you will get. Hakuna lolote utakalo faidi, lakini utakapotenda mema, kuna msaada unaopanda katika uzao ujao. Baba yake alishinikiza kwamba Yonathani kwa sababu ya nafasi ya kifalme aone Daudi mbaya. Lakini nikwambie, Yonathani alipiga mahesabu akarealize, this man is hawezi akashindwa, hawezi ukapigana naye ukamweza. Akaachia nafasi ya kifalme kwa Daudi kwa kumsaidia. Na tunaona Mefibosheti ambaye hakuwa na miguu, ambaye hakuwa na msaada kwa mabaki ya nyumba ya Esau, kwa sababu kuna mmoja alisimama akatenda mema, Mefibosheti anapata nafasi katika nyumba ya kifalme. Mpendwa, unaweza ukatengenezea uzao wako nafasi kwa kutenda mema. Unaweza ukatengeneza nafasi kwa watoto wako kesho kwa kutenda mema. Wakati unatenda mema, it is an account yenye unahifadhi uzuri wako, baadaye kumbukumbu yako itajidhihirisha. Why do you rubbish people? Why do you want to eliminate people from their position? Why kwa nafasi za kikazi mnazofanya maofisini? Kwa nini unataka uwe na wivu? Muombe Bwana akutengenezee nafasi, na katika ile nafasi atakayokupa utaifanya kwa kufurahia. Pe Bwana makofi mazuri, mshangilie Bwana. So binadamu, they are not good. Esau analazimisha mtoto wake kuona Daudi mbaya sababu ya nafasi ambayo ilikuwa ya kifalme. Na watu hapa wanapenda kushinikiza wengine, kuona wengine wabaya. Because you hate somebody, you want also your people ama people around you to hate that person. Unataka tulazimishe ubaya wa mtu kwa mwingine. Mpendwa, it is not good. You won't benefit anything. Lakini naomba kwamba Bwana atuondolee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Tuanze kutakiana mema, maana wakati unatenda wema kwa mwenzako, iti ni kumbukumbu katika maisha yajayo. Unaweka, unatunza hazina kwa ajili ya kizazi chako. Mefibosheti anapata nafasi ama anapokelewa katika jumba la kifalme kwa sababu ya aliyefanya mazuri, ambaye alikuwa baba yake, ama amepita, amekufa, ameenda, lakini kwa sababu ya wema wake bado unakumbukwa. Maisha tunayoishi mpendwa ni kama kitabu. Kuna siku yatafunguliwa na kumbukumbu zetu zitasomwa. Je, utakumbukwa kwa lipi? We have so many faults. Tunapataka watu wanadanganya sana kwa matanga. Nakuta kwamba mtu hata aliuawa kwa sababu ya wizi, ama aliuawa kwa sababu ya ile heshima na kwa sababu ya ile maiti na familia haitaki ubaya. Umuntu no pamore, umuntu no na numuroge arenge, na kila mtu anamjua umuntu no nyakwibura no umuntu muyarenge pamore. Na bonsu bano mwikae hano mumanyi umuntu no muyarenge. Huyu mtu alikuwa mzuri sana, lakini ndani ya moyo hakuna ile hukumu ya kusema kwamba huyu mtu ni mbaya. Mpendwa, hii kumbukumbu unazoziweka, haya mambo unayoyafanya leo hii kwa kuwasaidia watu wengine, hayatakuwa kama jinsi watu wanazungumza ubaya kwa matanga tu, ama wanazungumza uzuri wako tu kwa matanga, lakini hata baada ya kufa mazuri yako yatafuatilia uzao wako. Na huo ndio uzuri wa kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe. So Hii si matanga. When you are doing good, it is not a matter of wakati utasoma kwenye ama hiyo roja yako itasomwa ama nani yako hiyo itasoma wakati wa matanga na ishe. Uzuri wako utaambatana na wewe uendako. Hata ukifa watoto wako watanufaika kwa yale mazuri uliyoyafanya. Ninaomba kwamba Mungu akusaidie kutenda mema. Mungu akupe roho ya kusaidia watu. Mungu akupe roho ya kubeba watu. Mungu akupe roho ya kuombea wengine mazuri katika jina la Yesu Kristo, ili kumbukumbu zako zijaposomwa upate manufaa kwa yale matendo mazuri uliyoyafanya. Haleluya. Natamani kwamba Mungu anisaidie nifanye, nisaidie watu. Natamani kwamba Mungu anisaidie kwa kadiri, hata kama udhaifu wangu upo ama kibinadamu nina udhaifu ama nini, lakini ning'ang'ane kusaidia watu katika jina la Yesu Kristo. Kumbe hazina ya mazuri haisahauliki, hata hazina ya mabaya vile vile haisahauliki. Lakini ninaomba kwamba Mungu anisaidie kumbukumbu yangu ijaposomwa kwa watoto wangu ije kuwa ni nzuri katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako mwambie kwamba Bwana nisaidie kuhifadhi, kutengeneza kumbukumbu yangu katika uzao wangu iliyo nzuri katika jina la Yesu Kristo. Raise your voice, mwambie Bwana acha kuniangalia, mwambie Mungu nisaidie kutenda mema na kumbukumbu yangu na kitabu changu kihifadhiwe kikiwa na matendo mema kama Yonathani alivyomtenda Daudi, na baadaye Daudi anamkumbuka katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna watu wengine sasa hapa ambao hatutendewe mema haukumbuki. Yaani ulisaidiwa lakini baada ya kufika ulipofika haukumbuki. Yaani unakuta kwamba kuna watu wanasaidika lakini wana roho ya Sauli. Lakini nashukuru kwamba Daudi akarealize kwamba aliingia mkataba na makubaliano na Jonathan, anamtendea Mefiboshethi mema. Mpendwa, kumbuka mazuri na mazuri ya watu. Acha kwa kuegemea kwa mabaya tu. Kumbuka hata mazuri wanavyokufaa. Angalia yale wanayoyafanya mazuri, alafu liwe ni sababu ya kuwatendea mema kwa ile nafasi Mungu amekupa. Mtu anakuwa na nafasi ya kuwasaidia watu na wakati hakuwa na msaada anasaidiwa, anafikwa karibu, lakini pindi anapofika anakohitaji anasahau wenzake. Barenga wepa kuimenya leo. Wangapi umesahau kwa maisha yako? Wangapi ulipokuwa kwenye shida walikusaidia? Wangapi walikupa njia hata ya kufika ulipo saa hii? Lakini there is nothing you have paid them. Hakuna kitu umefanya, hakuna hata wema uliorudisha. Roho ya Sauli. Yule Sauli ametendewa wema lakini analipa ubaya. And that's how human are. Sasa hivi mmejifanya wazuri lakini kuna watu wanalia kwa sababu yenu. Kuna watu walikukopesha pesa and up to now they are crying. You have not paid that money. Hebu inua kwa mkono mzuri kama hauna deni hapa. Unajua kuna yule mtu mwenye anapuuzia. Unajua kuna yule deni zuri jamani. Unakuta kwamba mtu alikusaidia lakini ukweli ni njia hauna ya kumlipa. Unaona hiyo it's okay. It's understandable. Lakini wakati mambo yako yanasonga na yule mtu uko na deni lake na unapuzia kumlipa, I'm telling you, go and repent. Go and repent. Hebu inua kama una deni la mtu mwenye analia sehemu. Inua. Wapi walitendewa wema? Mtu akakukopesha tu fedha akasema kwamba because of this and this, this is the reason, let me give you this money so that you can be helped. Unaweza ukasaidika ndani yake, lakini up to now analia, anajutia sana kwa kukopesha hizo hela. Ukatendewa wema ukiwa na mgonjwa, ukalipiwa hospitali, lakini ukasema kwamba nikitoka hapa nitaenda niuze mbuzi, nitaenda niuze ng'ombe, nitaenda niuze pikipiki and I'll pay you this money. Lakini up to now what are you doing? Au unasema hapa Bwana ni mwema. Pendwa, kumbuka waliokufanyia mema na uwafanyie mema kwa jina la Yesu Kristo. I'm sorry.
Kumbuka waliokutendea mema na uende walipe mema kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya Sauli ishindwa katika jina la Yesu Kristo. Kemea hiyo roho ndani mwako, tendea watu mema kulingana walivyokutendea. Kukaa hapa mpumbavu. Go and pay. And ulipe. Nenda ulipe madeni ya watu, nenda ulipe unapostahili kufanya. Nenda ulipe watu walipokusaidia wakati haukuwa na msaada, ukapokea msaada kutoka kwa hao watu. Go and do good. And ufanye mazuri juu yao na utapokea hazina ya ukumbusho mbele za Bwana. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa na ujumbe huu? Mpigie Bwana makofi mazuri. Yes. Go and do that. Kuna watu hapo mnakuja mnakaa tu na kuna mtu anakulaumu sehemu. Au mimi ukarambaka hatogota lakini bado unalaumiwa na deni fulani. Na uto tu deni ni tudogo tudogo. Let me tell you, hivi vinywa vinaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ama nikuonyeshe jinsi vinywa vinaumba. Vinywa vinaumba mpendwa. Wakati watu wanakushutumu kwa haki, wakati unadanganya ama unatunga uongo juu ya watu na wanakushutumu kwa haki, I'm telling you, your days are numbered. Na hakuna zuri litakalo kumbukwa juu yako, ni mabaya tu yatakumbukwa. Ninaomba kwamba Bwana aachilie msaada wa pekee katika maisha yako, kukumbukwa kwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na mabibi agene na mabaya tu utasungumuziwa milele. That's very bad. Naomba ufungue katika Mithali napoenda kumalizia. Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18:21. Wakati naenda kuelekea kumaliza.
Biblia inasema 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake.
Sikiliza, mauti na uzima yako kwenye vinywa vyetu. Wakati watu wanakulaumu, wakati watu wanakuzungumzia, hawajaiona mtu wanazungumzia mtu tabia. Let me tell you one thing, and that's why inasema kwamba naomba Mungu atusaidie hata vile vinywa vinavyozungumza juu yetu vibaya, Mungu aviaibishe na atupe nguvu za kushinda. Let me tell you, kuna watu wanakuzungumzia tabia fulani mpaka unarudi unakuwa nayo na haukuwa nayo. Kwa sababu ya vinywa vyao unakuta kwamba ubaya unaongezeka kwako, unaendelea kuongezeka. Mtu ni mwizi, huyu mtu ni mwizi. Unakuta kwamba haukuwa mwizi, ile roho ya wizi wanaipandikiza kwa sababu wao ni viungu, ni miungu wadogo kwa vinywa vyao. Mtu anaanza kuwa mbaya zaidi sababu ya ndimi wanazozungumza juu yao. So wakati watu wanakulaumu kwa uzuri, kama ni haki, haki yako itasimama mbele za Bwana. Lakini kama tena wanakuzungumza kwa ubaya, ubaya wao utawarudia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwamba kumbukumbu zetu, watu waliokuwa wamebeba hatima zetu, watu ambao wamekalia hatima yako, ambao walifaa kukumbuka kwa wakati wako wa mateso ulioyafanya mazuri kwao na wangali wamekalia wema wako, wakumbushwe kwa jina la Yesu Kristo. Daudi akakumbuka wema wa Yonathani na akatenda mema kwa Mefiboshethi, kwa sababu ukumbusho wa mambo mazuri ambayo Yonathani aliyafanya yalikumbukwa kwa Daudi. Mbia kwamba Mungu katika ibada ya leo, ambaye amebeba hatima yangu, ambaye amebeba kazi yangu, ambaye amebeba mafanikio yangu, na nilitenda mema kwa sababu, maana wakati unatenda mema ni ukumbusho mbele za Mungu. Si lazima yule mtu tu akulipe, lakini unaweza ukakuta Mungu ameandaa mtu sehemu fulani kwa ajili ya kukubeba katika mafanikio yako. Naomba kwamba akose amani akukumbuke ulipo katika jina la Yesu Kristo. Kose amani yoyote ambaye Mungu ametenga kwa ajili ya kukusaidia katika situation unayoipitia, katika hali unayoipitia.
Katika huo msongamano wa mawazo ulio, katika hiyo hali ngumu unayoipitia, katika huo uzito ulio nao, naomba kwamba Mungu amfanye kutaabika na kukumbuka wema wako kwa jina la Yesu Kristo. It might not be the same person that you helped, lakini kuna mtu sehemu labda wema wako kwa sababu ya matendo yako mazuri ambayo umeyafanya, mtu sehemu Mungu amemtenga ili akusaidie, akusukume to your destiny. Ninaomba kwamba akose amani katika jina la Yesu Kristo. Wema wako ukumbukwe kwa ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Natamani kwamba Mungu anisaidie katika jina la Yesu Kristo. Natamani kwamba Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mume wako amebeba hatima yako na hataki kukuangalia in a good way. We command in the mighty name of Jesus. Neema hiyo ikufuatilie ya kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mtu kazini ambaye amebeba hatima yako na anakupuuzia, ninaomba kwamba neema ya yale mazuri uliyoyatenda kwa watu yakumbukwa katika uzima wa milele, na asukume Mungu, asukume mtu wa kukubeba from that situation in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hiyo neema ya kukumbukwa uendapo, mazuri yako kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Huwezi kaa hapa na watu wamebeba hatima yetu na mazuri, hata wazazi wetu walitenda mazuri. Eh? Maybe your father did something. Kuna watu ambao baba yao aliua mtu na unakuta kwamba huyo mtu anafuatiliwa na hiyo roho tunaipinga katika jina la Yesu Kristo. Labda kuna hukumu katika uzao wenu ambayo adui anatumia katika njama ya kukupiga usiende uendako, usifike utakako. Ninatangaza kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana arejeshe uhusiano mpya katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo ni mabaya ambayo adui anatumia kukushambulia, yawe ni madhabahu ambayo yaliwekwa, yawe ni maneno yalinenwa, tunatangaza hukumu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Yawe ni mazuri yakumbukwe kwa jina la Yesu Kristo, yawe mabaya yafutwe kwa jina la Yesu Kristo. Amabibi kahutwe, amei akahitwe. Are you getting me? Mabaya yafu, lakini mazuri yafanye nini? Yakumbukwe. Wangapi wanasema mabaya yao yasahaulike na mazuri yao yakumbukwe? Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na hilo ndilo neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Want you to stand on your feet. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Inua mkono wako ukimwambia Bwana ni mfalme wa mambo yote.
Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme.
Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High.
Yes, you are the Lord. Most High.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana.
Maisha yangu.
Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme,
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana.
Yesu.
Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme,
Hebu zungumza na Bwana katika jina la Yesu kwa dakika 2.
Baba, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno la uzima.
Mwambie Bwana, nahitaji ukumbusho katika jina la Yesu Kristo.
Maandiko imesema ya kwamba Yonathani kwa sababu ya urafiki aliokuwa nao na Daudi hakukubali kuharibu urafiki wake, hakukubali kuharibu ule uhusiano aliokuwa nao na Daudi, akatunza mpaka kufa kwake.
Nahitaji kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mapito magumu unayoyapitia, mwambie Bwana, nikumbuke katika jina la Yesu Kristo, kwa yale mazuri ambayo nilifanya, kwa yale mazuri ambayo nimeyatenda. Bwana, ninaomba unikumbuke katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Bwana yale ambayo umeyafanya, mkumbushe Bwana.
Na Biblia inasema Daudi
Anasikia, anasema masikio yake si mazito asiweze kuisikia, katika jina la Yesu Kristo.
alipofanyika mfalme, akakumbuka jamaa ya Yonathani, akamtendea mema, akakumbuka uzuri, akakumbuka yale aliyofanya.
Bwana wa mabwana, neema yako, neema ya kukumbukwa Bwana, neema ya kujengeka upya, neema ya kuinuliwa, neema ya kujengeka katika jina la Yesu.
Oh Bwana, tunaomba ukatupee marafiki ambao tutakuwa waaminifu kwao, na sisi tutakuwa waaminifu kwao, nao watakuwa waaminifu kwetu.
Era baba bokosaya reka na makolaba, neema iwe juu yako, neema ya kukumbukwa kwa jina la Yesu Kristo, neema ya familia yako kukumbukwa, neema ya ndoa yako kukumbukwa, neema ya kazi yako kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba urafiki wa Yonathani na Daudi ulikuwa ni urafiki ambao ulikuwa wa manufaa.
Rekena makolobo senenena rikashalabakosaya rikana makolobo senenena rikarabakana makoroboshaya rikarabababababababa.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Yale ambayo Bwana tuliyatenda mazuri, tunaomba Bwana yawe kumbusho Bwana kwa faida ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Tusaidie Bwana, tukumbuke kwa jina la Yesu Kristo, tusababishie Bwana wema wetu kutajwa katika meza ya watu ambao wamebeba hatima zetu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, oh Bwana, Bwana
Mazuri ambayo Bwana watu wetu walitenda, Bwana yafanye kutajwa katika meza ya watu ambao wamebeba hatima zetu katika jina la Yesu Kristo.
oh Bwana,
Neema yako ya kuinuliwa, neema yako ya kujengwa upya, neema yako ya kutengenezwa, neema yako ya kuuishwa nafsi, neema yako ya kusonga mbele, neema yako Bwana ya kutubeba katika jina la Yesu Kristo. We declare in the mighty name of Jesus, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Mpe Bwana makofi mazuri kwa shangwe na vigelegele katika jina la Yesu Kristo. May God bless you in the mighty name of Jesus. Labda kuna mtu ambaye ana haja ya kuombewa, labda ni mgonjwa, ama labda mtu wako ni mgonjwa sehemu na unahitaji kwamba Bwana aachilie uponyaji. Njoo tumuite Bwana kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Ama yawezekana unahitaji lingine ambalo unahitaji kwamba Bwana akutendee. You may come in the mighty name of Jesus as we worship God.
wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana
Lama kosala baboshiria.
Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe waweza.
Jina la Yesu Kristo. I speak in the mighty name of Jesus.
Mfalme, wewe waweza.
Tangaza neema yako juu yako, kila haja ya moyo wako pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Mfalme
Rama kosana makosita.
Bwana,
Neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
oh Mfalme, wewe ni Bwana
Achilia neema yako ya Bwana juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Lilo ambalo ni neema yako juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Mfalme,
Ukumbusho kwa jina la Yesu Kristo.
oh hii ni haja ya moyo wangu.
I speak life in the mighty name of Jesus. Kila lolote ambalo adui anakupiga nalo, natangaza neema mpya juu yako katika jina la Yesu Kristo. Uzima na uweza juu yako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kupokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Bwana
Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme, wewe ni Bwana
I speak healing in the mighty name of Jesus. I speak in the healing in the mighty name of Jesus. Natangaza neema yako, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme, wewe ni Bwana
Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Mfalme, wewe ni Bwana, oh
As we pray and believe.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya kipindi hiki. Bwana Mtakatifu, najua mpango ulio nao juu ya maisha yetu ni mwema. Naamini kwamba Bwana Mtakatifu kuna nafasi mpya unafungua kwa maisha yetu. Hii wiki watu watapokea Mtakatifu nafasi mpya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya yale mazuri walioyatenda Bwana. Asante kwa sababu Mungu Ebeneza Mfalme utatukumbuka kwa neema yako na matendo yetu mazuri. Bwana, ninaomba kwamba Mungu yule ambaye anahitaji, wengine Bwana wako hapa, wengine wako manyumbani, wengine Bwana Mtakatifu wameshindwa, lakini Mungu naomba kwamba Bwana neema yako iwe juu yao. Wewe uwezaye kujibu mtu sawa sawa na haja yake. Uwezekana wengine Bwana hatujui haja zao, lakini Mungu onaye sirini, naomba kwamba Bwana watendee katika ibada hii sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Amen. Basi naomba ujipatie nafasi, naomba watu wa fungu la kumi mje, alafu nitakuwa nikileta sadaka tumtolee. Jiandae kwa ajili ya sadaka unapoenda kumtolea Bwana. Wale watu ambao kwa fungu la kumi. Naomba tuje, alafu taenda kuchukua bahasha.
Nitamkapo jina hilo, ngome